Tessy, mambo vipi?
Poa.
Leo tunakuona huko New Africa hapa kwa ajili ya kumsupport Miriam Odemba ambaye anafanya project mbalimbali za mitindo na sasa hivi amerudi Tanzania kwa ajili ya kukutana na Watanzania wenzake kujadili mambo mbalimbali, lakini kuzindua project zake. Unaizungumziaje hii ujio wake huu?
Ni kitu kizuri amefanya. Tunazidi kufurahi kwa sababu wanawake tunazidi kusonga mbele. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa amefanya. Yes.
Wewe ni mwanaharakati wa hivyo hivyo, unajipambana, unaonyesha kwamba unaweza, umefungua saluni yako. Labda unawaambiaje wakina dada wengine ambao wapo tu au
Yaani ninachowaambia ni wapambane, wasikate tamaa, kwa sababu ili ufikie sehemu fulani unatakiwa ujaribu. Kwa hiyo wawe watu wa kuthubutu, wawe wavumilivu, hamna kitu kinakuja kiurahisi. Kila kitu ni kupambana, kuthubutu na kuwa mvumilivu. I mean kuthubutu, kupambana na kuwa mvumilivu. So hivyo nawaambia tu wawe wathubutu, wawe wavumilivu. Mafanikio yapo.
kwa upande wako biashara zako zinaendaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu zinaenda poa. Yeah.
Mwaka huu malengo ambayo uliyapanga umeyafikia? Maana tunaelekea Novemba Disemba sasa, na ukijipima unajionaje?
Malengo ya mwaka huu nimeyafikia kwa sababu nilisema huu mwaka kabla hujaisha lazima niwe na ofisi and nina ofisi. Nilisema mwaka kabla hujaisha nitaongeza biashara, nimeongeza biashara. Yes. So nimefikia baadhi ya malengo yangu. Malengo ni mengi actually, lakini mwaka huu nilisema lazima niwe na biashara and I thank God na hivyo vitu ambavyo niliplan kuwa navyo ndani ya huu mwaka.
Biashara moja ambayo tunaifahamu ni ya masuala ya saluni, nyingine ni ipi hiyo?
Na nauza nguo. Yes.
Okay, una duka la nguo.
Ofisi iko pale pale, ni makeup nimeweka na sehemu nauza nguo pia.
Kwa nini nguo?
Kwa sababu napenda kuvaa vizuri na choices. Yaani najaribu kuona nikivaa kitu hata wale watu ambao wananiuzia uwaga wanakuja wanasema like Tessy, ukinunua nguo, kwa sababu naweza nikanunua nguo leo nikakaa maybe a month ndo nikaja nikavaa. Kwa unakuta mtu ambaye amekuzia ile nguo ananiambia Tessy, umenitafutia balaa, nguo imeisha, wewe ndo umevaa. So nikaona na push watu, kwa nini sifanye mwenyewe? Yeah, kwa nikaona ni bora nifanye mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho nikifanya watu wanapenda. Yeah.
By the way, ulikuwa Dubai hii sana, tumekuona bata nyingi sana. Vipi?
Ni mapumziko jamani, tunapumzisha akili, mambo ni mengi, kazi ngumu, unafanya kazi mwaka mzima, unatakiwa relax. Yeah.
Au ndo maisha mapya sasa?
Maisha mapya yapo kila siku.
Shemeji mpya
No. No.
kabisa.
Kabisa.
By the way, pia tulisikia unarudi kwa ASLAY.
Hapana. Sijarudi.
Baba watoto wako yule, kwa nini?
Yeah, ni baba mtoto wangu, ni rafiki yangu, mshikaji wangu, ndugu yangu, ni baba mtoto wangu. Yaani hiyo iko haiwezi kufutika. Ila hatujarudiana kimahusiano.
Lakini inaweza katokea by the way.
Hapana.
Nani mgumu?
Wote ni wagumu kwa sababu yeye amesha move on na mimi nimesha move on, so kila mtu ana ugumu wake kutokana na maisha ambayo ame move on na mimi ambayo nime move on. Yes. Thank you.
La mwisho.